Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaya min ahli al-ilmi al-amilin yanfuna an dini llahi takhrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Ahmaduhu ta'ala wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu واسأله لي ولسائر المسلمين الهدى واليقين والعز والنصر والتمكين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ولي المؤمنين وخالق الخلق أجمعين وقيوم السماوات والأرضين. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وأشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين الذي قال الصوم جنة au asiyamu junna. Ndugu Waislamu, tukiwa tunamshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukiwa tunamtakia ziada za kheri kipenzi cha umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea kukumbushana mambo yanayohusu dini yetu katika kipindi hichi cha kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo insha Allah huenda ikawa ni siku yetu ya mapumziko mpaka pale tutakapomaliza kwa uwezo wa Mola wetu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaambizana na siku gani tutaanza tena kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Shaabani inamalizika hii, tunaokaribisha karibuni hivi, bado siku mbili tatu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tathmini ya mmoja mmoja, kila mtu anayo mwenyewe katika mambo anayofanya kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tathmini ya mtu mmoja mmoja. Ama tathmini ya jumla katika mazingira yetu kama Waislamu bado hairidhishi katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harakati nyingi sana unazoziona ziko katika matayarisho ya kufurahisha kiwiliwili. Msongamano mwingi sana katika jia letu kubwa ile la linalouzwa vyakula, kila moja nipimie kunde kilo 5, nipimie maharagwe kilo 4, nipimie hichi kilo ngapi, yote kuonesha kwamba mtu anafanya maandalizi. Ukimuuliza nakwambia anafanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani yale vyakula ndiyo maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yale vyakula ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye kauli yake maarufu, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na madaktari wote wanathibitisha saumu ni kiboko yake katika maradhi mengi mno.
Saumu. Na takhfifu ya kula ndiyo kila kitu, manake mingi ya maradhi yanasababishwa na tumbo, na ndio moja katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mwanadamu hajapatapo kujaza chombo kilichokuwa kibaya zaidi chenye shari mno na yeye kama tumbo. Hadithi hii inaingiliana na hii sumu taswifu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo kila unapotizama tathmini unakuta watu wanafanya matayarisho ya matumbo, sio matayarisho ya kwamba sasa wako tayari kuingia katika kazi inayowakabili mbele nzito ya saumu. Maanake mavyakula na saumu ni vitu viwili tofauti. Saumu imeletwa ile maksudi, imewekwa ndani ya mwaka mara moja kwa siku 30 za mfululizo, lakini tumewekewa Jumatatu, Alhamis, mwezi 11, 10, 9 huo mwezi 10, 11, 13, tumewekewa hizo funga kutengeneza kiwiliwili. Ushajitathmini kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka sasa hivi, hizi funga ninazozitaja umefunga ngapi? Kitakaso cha kiwiliwili kinakuja, lakini je, kitatutakasa kiwiliwili? Funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema funga ni kitakaso. Kila kitu unachokijua wewe kina utakaso wake. Mtume anasema kila kitu kina utakaso wake, lakini alipokuja katika kiwiliwili akasema wa zakatul jasadi as-sawm, utakaso wa kiwiliwili ni funga. Kiwiliwili chako ili kiwe madhubuti, kiepukane na maradhi mengi kabisa, basi mwanadamu anatakiwa afunge. Sasa kinyume chake imekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, madaktari wapungue kutibu. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, madaktari ndio wanatazidisha spidi ya kutibu. Kuna aliofanya uroho akaungua na uji, kuna aloungua na chai, kuna aliyopelekwa hospitali kavimbua sana kana daku, kuna atakayepelekwa hospitali kavimbua sana futari. Hayo yote yatatokezea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata afya. Kinyume chake ndio hivi ambavyo tunavyoona sasa hivi msongamano wa watu madukani katika kununua bidhaa, ndio inatengenezwa afya hiyo. Utakaso wa kiwiliwili cha mwanadamu ni saumu, na funga ni nusu ya subira, kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Funga ni nusu ya subira, yaani funga inamjenga mtu ukakamavu kuweza kupambana na dhiki ya aina yoyote itakayotokezea kwa sababu ya funga. Na mtu kama si mzoefu wa kufunga, basi akiguswa kidogo tuna mtikisiko wa maisha, ndio utamuona anapaparika na mwisho anaweza akawa mwizi, kwa sababu katikiswa tuna Mwenyezi Mungu katika swala zima la maisha. Maana ndani ya safari ya maisha iko mwanadamu kutikiswa katika hali yote aliyokuwa nayo, akatikiswa mpaka akawa duni, afu Mwenyezi Mungu akamrejesha katika uasili. Lakini kama itakuwa Uislamu wake ndio dira, hizi funga Jumatatu, Alhamis na hiyo mwezi tulikuwa tumetaja, hata akitikiswa vipi huwa hayumbi, sababu ndio mfumo wake ule. Lakini kwa sababu sio mfumo wake katika masuala ya funga, akitikiswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutikisika mara moja na hujikuta mwisho anakuwa mwizi, hastahimili kabisa kabisa. Mlo wa mara tatu alikuwa anakula, alafu anaukosa anaupata mara mbili. Kuna vitu kwanza haviingia akilini kwake yeye kwamba nafasi aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao. Maana akijitizama alikuwa na nyumba tano, kila nyumba ilikuwa thamani yake kwa hapo alipo ilikuwa inauzwa milioni 185 au milioni 250, lakini anajikuta sasa cha kukila asubuhi hana, na mfanyaji haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usije ukajidanganya kabisa kabisa ukasema hapa nilipo watoto wangu wote wana kazi, mimi mwenyewe nina kazi, benki na milioni 700. Ndugu yangu, Kama kupuliza ndani ya sekunde moja tu vinaweza vikaondoka vyote, akakushughulisha Mwenyezi Mungu, ukashangaa mwenyewe na ukashughulika kweli. Kwa hiyo haya ni mazoezi, mazoezi ya kutosha. Funga ni mazoezi ya kutosha akatuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli ya Mtume aliposema hii wasiyamu nisfu sabri, kwamba hii funga ni nusu ya subira. Kwa kweli ni swala hili ni uhakika kabisa. Mwanadamu akiwa amejizoeza kufunga anakuwa mstahamilivu sana katika shida. Tunaletewa funga hiyo kwa ajili ya kupandishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watakaodiriki hii funga wakawa wanafunga wakakosa zile fadhila za funga. Kama mnakumbuka, siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amesema leteni mimbari, ikaletwa mimbari. Alipopanda uzo wake wa kwanza, kigazi cha kwanza, wakamsikia maswahaba anasema amin. Mtume anyanyua mkono amin. Aliponyanyua tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia amin. Alipopanda cha tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Masahaba hata hawajui kitu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitikia dua ya malaika Jibril, alikuwa anaomba dua. Miongoni mwa maneno yake alikuwa akisema, amesema amekula hasara kweli mwenye kuidiriki Ramadhani akafunga mpaka akamaliza, alafu Mwenyezi Mungu asimsamehe, ale hasara huyo. Jibril anatikia amina. Yaani inakujaje kujaje mwanadamu, unakuja mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani alafu asisamehewe na Mwenyezi Mungu makosa yake? Inakujaje kujaje? Unajua huyo ni mja hasara sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa kila nafasi, mpaka mashaitani wapunguzwa kasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mwanadamu asisamehewe makosa, itakuwa nafsi yake imekufa, ile rani yake, kutu yake ya moyo imekuwa kubwa mno. Maanake kila akifanya kosa hastaghfiru. Sababu mwanadamu atakuwa kila akifanya kosa muombe Mwenyezi Mungu msamaha, lile kosa linasafishika, lakini hamwombi Mungu msamaha, naye anafanya makosa, kwa hiyo moyo wake unakuwa unaota kutu. Ndio ile kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ran, kutu unapandiana, tunapandiana mpaka ni moyo wake unafanya kutu wote, piga weusi. Kwa unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanadamu hasamehewi. Hiyo ni kama raba kwa sisi Waislamu sasa hivi. Hiyo inakuja ni kama raba ya makosa yetu. Tusije tukaondoa michezo michezo tukapoteza muda tukaacha kufanya mambo matukufu yenye kupendezesha kama itikafu msikitini. Itikafu ni swala muhimu. Ukiingia tu msikitini, tia nia itikafu. Japo dakika 5 unazokaa upate mathawabu, mafadhila ya itikafu. Ukiingia tu tia nini, kama hivyo unavyokaa sasa hivi, tia nia itikafu. Itikafu ni ibada maalumu na ujira wake mzuri sana katokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani anatusahaulisha hadi tunakaa nusu saa msikitini atutie nia kwamba hii ni itikafu, kaeka mtu. Kwa Ramadhani inakuja, itikafu kwa wingi ziwekwe. Kila mmoja akiingia anakaa ndani ya msikiti anaweka itikafu yake mwenyewe kama nusu saa, alafu anatoka, kama isaa moja, alafu anatoka. Huu ni mwezi wa mavuno. Amekula hasara mtu ndani ya mwezi huu, akaishi akaudiriki mwezi huu wote ukamaliza, asisamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo ndani yake mna ibada tukufu ya somo, ibada tukufu ya somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, waswaimina waswaimati, na wale wanaume wanaofunga, waswaimati, na wanawake wanaofunga, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wale wanaume wenye kuhifadhi tupu zao na wale wanawake wanaozihifadhi tupu zao, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wanaume wanaochukua nafasi ya kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi mno, Kuna viumbe ndugu zangu wanamsabihi Mwenyezi Mungu sana, na moyo wako ukikubali kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitathmini, utajiona anakubadilisha Mwenyezi Mungu hatua baada ya hatua. Subhanallah. Na moyo wako ukiuzoesha kuimba nyimbo za kina Diamond au hawa mashetani wengine hawa wanaoimba, moyo wako ukawe kwa hivyo, TV unatizama ile majimbo na vitu vingine, basi moyo wako unautakutu, huna hisia na Mtume, huna hisia na Mwenyezi Mungu, hata makuli yako yanakuwa mbali sana ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiushinda moyo katika vitu kama hivyo vya anasa hivyo, ukiushinda moyo vizuri kabisa, zikakuwemo dhikri ya subhanallah, unajua sasa mimi sasa nishatoka daraja fulani, kwa sababu wewe mwenyewe nafsi yako inakupa, hebu niombe mimi niombe Mwenyezi Mungu kitu fulani. Sasa yale majibu yake ndio atakayokuweka wewe kwamba mimi sasa nimeshabadilika, mimi sasa nimeshabadilika. Na Mwenyezi Mungu anasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakirati, na wale wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi vile. Tasbihi zimo katika midomo yao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika uhai wake, yani tasbihi na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kabisa. Yaani masuala ya kuundiwa michezo hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui ilikuwaje wakapitisha watu wasali tarawih, watu ndio kwanza wanatafuta majazi, wanakwenda kwenye mechi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hata ndo waliotunga mambo hayo, waliopanga mpango huo, ndo anahisi katengeneza kitu muhimu. Mtume asema sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Ina maana ile funga peke yake inawatengeneza Waislamu, kwenda kuwatoa Waislamu katika ibada tukufu, watu hasali tarawih, na hakuna kukwambia unafanya hivyo mwenyewe, umeishi umetengeneza kitu kizuri sana. Nusu ya Waislamu wote wanaacha misikiti wanakwenda kutazama mechi za mitaa na hivi na hivi. Nani mwanzilishi? Muislamu ndo alianzisha. Muda gani anaweka? Muda wa kupumzika, kutafuta kiamu laili. Ya subhanallah, unakosa kiamu laili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanallah, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakosa kiamu laili, mwili wako umechoka. Saa 6 ndo unarudi, watu msikitini saa 7 wanamshana, 7:30 wanafanya kiamu laili. Usisali msikitini, kusali kwako pia huamki. Umechoka, umecheza mpira saa 3:30 au saa 4, mpaka umetengenezewa vitu vya kukutoa katika ibada pasta kujijua. Nani atakuzindua wewe na mwanzilishi wa kitu hichi nani? Ni mu'min Muislamu mwenye kumheshimu Mwenyezi Mungu na mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, anawatakia kheri Waislamu wenzake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anapanda kwenye kigazi, Jibril anasema maneno hayo alikuwa anayasema, ameangamia, amekula hasara utakayemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani asisamehewe makosa yake. Siku 30 29 zinapita ndugu yangu, umesimama kiamu laili siku 5, siku 20 na umechoka, umecheza mpira ligi, umechoka, huna muda wa kusimama kiamu laili. Na ndio mwezi wa kukithirisha sana kuzungumza na Mwenyezi Mungu, ni mwezi wa kupanda daraja ya hali ya juu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio mwezi ambao Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa na kazi ya ziada, anakuja ardhini, anakuja kumdarisisha nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hawa aliowataja Mwenyezi Mungu, wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, nini anawapa Mwenyezi Mungu? Sikiliza, nafasi ndio hiyo katuwekea Mwenyezi Mungu, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Hapa lazima tuombe dua, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Sio masala, amewaandalia Mwenyezi Mungu mtukufu hawa ndio kwa tunazungumza, amewaandalia Mwenyezi Mungu ujira uliokuwa adhiman, mkubwa, hauna mfano. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume, wadhakirati, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanawake. Kwanza anawapa msamaha Mwenyezi Mungu, halafu amewaandalia ujira uliokuwa mkubwa.
Unayo nafasi, ipo nafasi ya kutumia siku 30 ziapo ukajifunga vizuri. Allah akatusamehe kwa makosa tuliyofanya miezi 11 iliyopita nyuma, kama raba hivi, tukaanza tena alifu, afu bado unaitupa nafasi kama hiyo, unakuja unaitupa, unashughulishwa na watu, moyo wako wanauchukua wapenda dunia, wanakutengenezea vitu vya ajabu ajabu, si kombe la dunia, si mechi za UEFA, si mechi za nini, si nini, sijui kuna kitu gani TV kinaendelea kwa utaratibu, salati hiyo haishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30. Sana umekuja katika darasa hapa, stahamili siku 30, jiharamishie kila kitu. Vingine umeruhusiwa vya halali kujiharamishia, jiharamishie ambavyo unahisi hivi vitanipeleka mie kutoka katika twaa. TV si haramu, ati TV si haramu, basi unaweza ukajizuia kwa sababu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ninafunga sasa hivi kwa ajili yako Mola wangu. Na mambo ukifanya kwa ajili ya Allah, jamaa, tuseme mara ngapi? Jambo lolote ukifanya kwa ajili ya Allah, Allah yupo. Tutamsoma hapa mwana wa Israeli, mwana wa Israeli tutamsoma. Yeye kachukua neno linaitwa kafidun, kafidun. Utamwona hajamtosheleza Mwenyezi Mungu, hamtosheleza. Wewe jambo kilegemeza kwa Bwana Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Fursa hii tusije tukaiwacha ndugu zangu wa Kiislamu, ili tupate tusamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma, radhi Mwenyezi Mungu ziwawie juu yao, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nafasi ndio hiyo tunazitaja hizi nafasi, tuzitumie tuweze kupata mafanikio makubwa mbele ya Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine humo hatufiki kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaenda kuzikwa. Hiyo mjue. Kesho ukisikia matangazo ya vifo ujue ndio mmoja katika sisi kisha kufa. Kesho kutwa ukisikia tena matangazo ya vifo ujue mmoja katika sisi kisha kufa. Yataendelea matangazo ya vifo mpaka Ramadhani inamaliza. Hiyo ndio utaratibu wake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nani katika hao wanaokuwa wanatangazwa katika matangazo ya vifo? Ni watu maalum tu, wanachapa maalum tu, neno hatua. Kuna watu watafunga funga 10 wamo, kuna watu watafunga 15 wamo, kuna watu watafunga 20 wamo, kuna wengine hawatauwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutawasalia huko. Sio, tumwombeni Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuiwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufunge. Maanake ni moja katika ibada kubwa sana hii ya somo. Kwa hiyo wanasema maswahaba hawa, Mtume wa Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, qala, amesema asiyamu wal Qur'an, vitu viwili hivi, funga na Qur'ani, yashfaani lilabdi yauma alqiyama. Hivi ndugu zangu, vitasimama kidete kumwombea mja siku ya Kiyama. Nini? Funga na Qur'ani. Hii Qur'ani, shahru Ramadhan unzila fihi alquran. Hebu wewe unafanya fanya mchezo, unasema hivi, hebu jiwekee nia, naambia hivi, ya Rabbi, nakuomba niwezeshe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila Ramadhani moja nipe nguvu ya kusoma juzuu 7. Kwa hiyo wewe ukimaliza umehitimisha mara 7, hitima moja, hitima moja mara 7. Muombe. Huwezi spidi yako ndogo, muombe Mwenyezi Mungu. Kikao kitukufu sana hichi. Pana malaika hapa, hapa kuna malaika maalum maalum, hapa pana malaika maalum. Kazi yao wanahudhuria katika hafla kama hizi. Omba mbie Mwenyezi Mungu, weka nia, sema na kuomba Mola wangu nipe nguvu ya kuweza kusoma kila siku moja Ramadhani juzuu 7. Nia hiyo, nia hiyo, Allah huenda akaja akakuwafikisha ukaona nguvu ya kusoma juzuu 7 kwa kila siku moja mwezi mtukufu Ramadhani. Hizo ni ndogo hizo, ndugu yangu, hapo wewe ndio unacheza. Wenzako wanapiga 10 10 kwa kila siku, 10 10 kwa kila siku, na anafanya kazi serikalini na anasoma 10 10 kwa kila siku.
Kwa hiyo 10 akipiga hizo muda mwezi mmoja, hizi siku 30 maalum hizi, yeye amehitimisha mara 10. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii Qur'ani hii na funga hizi hivi yashfaani lilabdi yawm alqiyama, hivi zitamuombea mja siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu siyam, funga sasa inachukua nafasi, inasimama. Funga unayofunga kwa heshima, haina misalsalati, yaani funga ya adabu, haina msalsalati wa aina yote, macho umezuia na kutazama vitu alivyovikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga safi kabisa, inamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuita Rabbi, ee Mola, ee Bwana, manatuhu ta'am, huyu mja wako nimemzuia mimi chakula, wa shahwata, na matamanio nimemzuia mja wako, nafsi yake kaiweza, mimi funga funga, sema maneno haya, nimemzuia jamaa. Wenzake wanatoka wanapanda gari, wanakwenda zao mechi saa 3, wanakwenda zao mechi pahala fulani usiku saa 3. Yeye ni kijana na ana nguvu, lakini funga imemzuia. Saa 3 usiku funga inaendelea, imemzuia. Imemwambia nafsi yake tokea mchana, imemsemeza. Yaani yeye kaanza kusemeza tokea mchana nafsi yake kwa sababu ya ile funga. Na funga imefanya nini? Imemzuia kula chakula. Kwa hiyo utakuta akapata faida katika ile funga maskini. Baada ya kufunga ile funga peke yake, yeye kaipa heshima. Ile funga kaipa heshima, funga imemzuia, alafu na yeye basi akasema na nafsi yake, matamanio yake vile vile yakabanwa na somo. Alikuwa anatamani vitu mchana vingi tu, mpaka mkewe mchana kajizuia. Funga nasema hivi. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu, fashafi'ni fihi. Funga imesimama inakuombea wewe, muombezi, muombezi funga. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam sema yaqulu alquran, licha ile suratu Al Imran hatujaja kuigusa hiyo, wala suratu al-Baqara hatujaja kuzigusa hizo, tusema tutakuja kuzigusa hizo zitakazosimama kwa mtu. Hii ni Qur'ani ya umekuja kwa msikitini tu 7 mpaka 8 umetoka, umeingia 10 unapokwenda, umesubiria magharibi ya papa masaa 2.5, ushakata juzuu ngapi? Umesema na nafsi yako, umepumzika kailula yako baada usiku kujitesa, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara kweli mwanadamu kaiacha, sio siku 5, siku moja tu ikakupita mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ulisimama kiamu laili, siku moja tu, hasara tena hasara. Ipige nafsi yako kuanzia sasa hivi mpaka iweze. Alafu baadaye tizama ile siku ya kwanza ya pili, namna ulivyo ulivyobadilika, siha yako, ukaribu wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema mimi kweli mwezi huu umenibadilisha. Kwa Qur'ani nayo inasema vile vile, manatuhu nauma, huyu nimemzuia usingizi, alikuwa halali billaili, nyakati za usiku, huyu nimemzuia huyu, fashafaini fihi. Kwa hiyo nini Qur'ani nasema inataka uombezi kwako ili Allah akusamehe. Qala faushafiani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo Allah anawasamehe hawa kwa kupitia vitu viwili hivi, anasamehewa mja kupitia vitu hivi ambavyo vinamtakia msamaha yule mja. Na maana tunapata msamaha ndugu zangu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kuna vitu vipitike ndani ya moyo wetu. Itikafu kwanza, zile sala zile ambazo tulikuwa tunaziacha acha, salatu duha, attahiyatu zile, atahiyatul masjid zile zote unajiwekea sasa mwenyewe, unatiania sasa, unamwambia Mwenyezi Mungu, nataka kila sala yangu moja niifungue kwa sala ya tahiyatul masjid, kila sala yangu moja niifungue kwa kablia. Unamwambia sasa Mwenyezi Mungu, si ndio wanavyofanya hata mahujaji. Mahujaji wakienda kule wanatiania, mtu akifika Madina tuseme akikaa zile siku 8 anapata sala 40. Anamwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba sala za fardhi 40 nipe nguvu nizikamilishe zote 40, na nyingine za sunna nipe nguvu nizitekeleze vile vile. Basi kuna watu wanakwenda kule hija, badala ya kupata sala 40 pale Madina pale, kuna watu wanapata sala 10 tu za jamaa pale Madina.
Sala 10 tu za jamaa, lakini kuna watu wanapata sala 40, maanake anakaa siku 8 pale, kila siku sala tano za fardhi, 5 mara 8 40, zote kwa jamaa. Tena sio jamaa ile ya kuchelewa rakaa mbili akakaa nje msikiti, zote yumo ndani ya msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akija zake Maka ndio hivyo hivyo, anazipiga zile zote huko ndani Maka. Na kuna watu mle Maka zinawapita jamaa vile vile. Mara nyingi wale wanakuwa ni wepi? Ni wale ambao hata huku zinakuwa zinawapita zile jamaa, wanafanya mchezo. Sala jamaa ni bora kuliko sala mtu peke yake kwa daraja 27. Ile sala jamaa ni bora kuliko sala mtu peke yake. Sala mtu peke yake akuja kusali saa 8 na nusu, sala itasihi kwa sababu muda wa sala upo, wakati wa sala upo, itasihi, lakini hautakuwa sawa na mwenzako alikuja kukaa nyuma ya imamu. Inakimiwa yuko tahiyatul masjid kasali, baada ya masali na wewe tia nia insha Allah. Salatu dhuha hizo ndio sisemi. Ndugu zangu, salatu dhuha ni moja, zina siri sana salatu dhuha. Ila na walaumu wale wote walikuja kusali msikiti wa Bizedi alafu wakanasali sala zao za duha kwenye vile vijisala ambavyo wanakanyaga watu wanakwenda zao kutia udhu. Shurutu salati, sharti za sala, sharti za sala ili sala isihi. Makanu, sehemu ya kusalia iwe safi, nguo zako za kusalia ziwe safi, kiwiliwili chako kiwe safi. Unasalisali vipi kwenye kijisala unachokanyaga watu alafu wanaenda kutia udhu kile pale, unaweka ndio salama. Upande juu ya baraza wala ufanyi maarifa kusali sehemu nyingine, wale wanakuja kusali salamu. Sala dhuha muhimu, na hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukithirisheni sana katika kuzisali zile swala za dhuha. Tena unajiwekea, yani ni mwezi wa kujitesa, kujituma kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya kitu kwa ajili ya Allah, Allah anakuwa yuko karibu na wewe. Ndugu zangu, tuchukue vitu vya ziada vingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuchukue vitu vya ziada vingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mioyo hii mioyo inaota kutu hii mioyo. Aliposema hivyo maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, maana Mtume kasema hii mioyo inaota kutu kama chuma vile kinavyoota kutu. Masahaba akamuuliza Rasulullah, sisi chuma tunajua kitoa kutu kinasafishwa kinatoka kutu. Sasa moyo ukiota kutu, je, kusafisha kwake ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kusoma Qur'an na kufanya dhikri sana, yani kufanya istighfar. Istighfar. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wanatakiwa watu wawe nacho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumtaka Mwenyezi Mungu sana istighfar. Na hii hadithi hii ilikuja kwamba walipouliza wale masahaba, ikaja wajilauha istighfari, ile kusafisha kwake ule moyo ni istighfar. Maisha ya Mwenyezi Mungu atatokea sawa vizuri tu, wala sije mtu akaja akasema kwamba na sasa hivi 1000, je, ikiwa Ramadhani? Ramadhani inakuja na kheri zake, Ramadhani inakuja na baraka zake. Sisi ni waumini, tunatawakkali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Subhanallah. Lau nyinyi kama mngelikuwa nyinyi mnatawakkal kwa Mwenyezi Mungu, mioyo yenu mmeifunga kwa Mwenyezi Mungu, angalikuruzukuni Mwenyezi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Wanatoka asubuhi ndege, wana njaa, matumbo yao yamekunja, wakirudi Mtume anasema wameshiba wote, wanatoka na yakini. Usije ukasema Ramadhani itakuwa maisha yatakuwa magumu. Akwambia nani bwana? Allah yuko pamoja nasi. Njia ndo hizi. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rehma na amani zimshukie juu yake, asema maneno haya, man lazima istighfar, yeyote atakayejilazimisha akawa anafanya istighfar, unajilazimisha unafanya istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Unataka nini tena? Allah atamjalia mtu huyo ambaye kakaa anafanya istighfari kwa muda. Hayo istighfari si mfanya biashara, si nani, kila mtu anatakiwa afanye istighfari.
Sababu sote tunamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atamjalia mtu huyo min kulli hammin, kila shida, faraja, atampa faraja. Hiyo moja. Wa min kulli dhiqin, na katika kila dhiki iliyokuwa imemsonga yeye, imemwandama yeye, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa makhraja, pa kutokea. Chengine, warazaqahu min haythu la yahtasibu. Hizo fikira zako unazosema sasa hivi nazi ziko shilingi 1000, ikifika Ramadhani itakuwa 2000, hiyo usiweke kabisa. Kuna kitu huko tumewekewa, warazaqahu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu atamruzuku katika maeneo au pahala sio atazamia, Allah atampa riziki. Lakini tujilazimishe na istighfara. Kule kuna Qur'ani, halafu huku kuna kitu istighfara kinakuwa kinafanya kazi. Mbona mja wewe utakuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku una istighfara, huku una Qur'ani, huku una zile ibadati, zile tahiyatul masjid, kila swala una swala za duha, kiamu laili umesimama, tarawehe haijakupita, kula yako hafifu katika kuftari, daku tena, daku yako unakula saa 10 kama vile ilivyokuwa inapendwa saa kabisa katika Uislamu. Daku unakula saa 3, daku na unakula futari hiyo. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mtume kishasema hivyo, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Tunataka nini ndugu zangu? Chelewesheni kula daku. Kuchelewa kula daku ndani yake Allah anatia baraka, mna baraka. Saa 9 huko 10 unakula nusu, imebakia nusu saa unasikia adhana hiyo. Ndio Waislamu anatakiwa leo, sio saa 3. Piga marufuku kuliwa daku saa 2 au saa 3 nyumbani, unakosa fadhila. Wengine tena ndio tunasema wacha Mungu hatuli daku, kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kila mmoja ale daku, ikiwa hauwezi kula, anasema walau kwa yatende au toni la maji daku, ili upate kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri asubuhi yake. Huyu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha hayo. Kwa hiyo wala tusio na wasiwasi ndugu zangu, kupanda kwa mapembe akauzwa shilingi 3000 shilingi 500, nazi sasa hivi ikauzwa shilingi 2000 sijui. Allah, tusio na wasiwasi, tuna Allah, turudini kwa Allah, tutengenezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio siri ya istighfar. Mitume wote istighfar wanajua siri yake wote. Hata Nabii Nuhu ndio hivyo walikuwa wanaambia watu wake wanafanya makosa, aliwaambia istaghfiru rabbakum, enyi watu wangu nyie, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu. Nabii Nuhu anaambia watu wake innahu kana ghafara, alivyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mkimtaka istighfara, anaambia watu wake yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua za vipindi za miongo, mvua za miongo mtakuwa mnazipata. Watu wanamsikiliza mtume wao alivyowaambia, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali, na atakuzidishieni na mali. Kweli ba istighfara siri kubwa sana. Hebu na mtu achukue darasa leo alafu aifanye, atakuja kuona baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siri ya istighfar. Sio wavivu tu, wazito katika kufanya mambo kama haya, maamuzi kama haya, kukaa tunazungumza na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Si wafanya biashara, wafanya biashara ni sie kutatuka matatizo yake ni maovu tu. Kumbe kuna vitu vyepesi vyepesi akivifanya na anatatuka mambo yake. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, atakuzidisheni Mwenyezi Mungu mali na watoto atakuzidisheni. Istighfar. Basi tukaamua sote sisi msikitini, tukawa tunaamua kufanya istighfar hasa kweli, Allah atatupa mengi. Mola wetu mtukufu. Tutumieni fursa ndugu zangu. Ndugu zangu, yakini ni kitu muhimu sana. Ukasema kwamba kila kitu anatengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini ukumbuke kuna aya ya Qur'an inasema min kulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu, kila kitu kina sababu. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mama Mariam kwa kumpa ilham ya kwamba Mama Mariam ana uchungu wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Kisha kimbia kwenye kitongoji alichokaa pale, aidha na yeye kishashika mimba, hajafanya uchafu aina yoyote, hajaolewa. Mayahudi wanamtusi vya kutosha. Mcha Mungu Mama Mariamu mdogo, Mwenyezi Mungu anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firauni, mpaka chini huko, idh qalat rabbi ibnini indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Akamtaja mama huyu wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Sikiliza, sikiliza nafasi amewekwa, wa kanat min alqanitina. Mayahudi wenyewe waliumiza kichwa kuhusu mwanamke huyu, ile takwa yake, tasbihi zake, miradi zake, urudi kwake kwa Mungu, mpaka Mungu akawa anamletea vyakula. Nataka kukuonesha kwamba min kulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Uchungu umemjia, hana cha kufanya, aliambiwa pana mjitu wa mtende mkavu. Mwenyezi Mungu anamwambia utikishe huo mtende hapo, min kulli shay'in sababa. Mpango wa kukaa kwenye maskani ukaona tazama TV tu, alafu unataka maisha ya mepesi, hataki Mungu hiyo. Jitume. Mama Mariam alipotikisa ule mtende, kugusa we kigogo cha mtende, una nguvu za mguu kutikisa, na huku hali yako katika uchungu wa mimba, anataka sababu, akampukutishia Mwenyezi Mungu tende, akaambua wakuli washrabi, na kula, na sio akamchumbilia na kichemchemi cha maji chini hapo, na Mariam akatumia akala, kwa sababu Mungu anataka sababu ya kila kitu, lakini iwepo yakini. Ndugu zangu, iwepo yakini, tutastarehe kweli. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuwe tuna yakini Mwenyezi Mungu anakwenda kututengenezea mambo yetu. Kwanza tuwe tuna yakini Mwenyezi Mungu atatusamehe makosa yetu. Tuwe tuna yakini, maanake unatakiwa uwe na hofu wa raja, vitu viwili viwemo katika kiwiliwili chako hivi. Lakini Mungu yupo naye msamehevu naye mpenzi wa viumbe wake. Turudini kwake, tutumie fursa tu hii hapa sasa hivi kwa maandalizi ya ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, leo sikai sana, nataka nimalizie kwa mkasa huu hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi kutoka kwa Abu Huraira, hadithi hii iko katika Sahihi ya Bukhari, ni mkasa mrefu sana, unamjenga mtu yakini. Mtume anawaambia maswahaba zake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Huraira anasema hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, qala, anasema aliposema Mtume, yani dhakara rajula min bani Israili. Sasa Mtume alikuwa amekaa akaanza kumtaja bwana mmoja katika wana wa Israeli. Kwa bwana huyo aliwaomba baadhi ya wana wa Israeli ayuslifahu alfa dinar. Hadithi imo katika sahihi ya Bukhari, nimesahau ile nambari tu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi aliomba wana Israeli akaambiwa wamkopeshe dinari 1000. Sikiliza yakini, wewe unafundishwa kitu hapo unafanya mchezo eh? Ukiambiwa nenda kafanye hivi kafanye hivi unafanya mchezo. Na vyote hivi ukionyeshwa bado pia na kesho unataka uje kuletewa vingine. Sikilize, huyu ana yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyomfanyia Mwenyezi Mungu, wewe hiyo akili yako haikubali. Sasa hii hapa haiwezekani. Sasa kwa Mungu inawezekana. Tuliza tu yakini. Na Mtume kishatupa nguvu. Kasemaje? Mtume kasema hivi, yoyote lau annakum tatawakkaluna ala Allahi madha la razaqakum kama yarzuqu tayr, atakuruzukuni kama anavyoruzuku ndege. Amemwendea huyu kwa ajili ya kukopa, anawaambia wenzake wamkopeshe. Mmoja katika wale akasema maneno haya, akamwambia nikukopeshe, umekuja mkavu mkavu, lete mashahidi wapate wajue sasa kama bwana fulani amepewa kima fulani cha pesa, tuletee mashahidi watakaokukalia ushahidi wewe pamoja na sisi. Huyo bwana faqala, akasema, msikize alivyosema yaqini, akamwambia kafa billahi shahida. Subhanallah, akamchagua shahidi mkubwa kweli kweli. Anamwambia kafa billahi shahidan. Kwanza kajiamini na haki ya watu, Afu akamwambia kafa billahi shahidan, na unaona anamwambia anamtizama, kafa billahi shahidan. Yule bwana akaona nimepelekwa pahala pazito, huyu sehemu alioegemea kaegemea sehemu nzito. Akamwambia jengine, akamwambia qala, akasema faatini bilkafil, basi wewe kama shahidi Mwenyezi Mungu shamweka, hamna tatizo, mdhamini wako tusogezea, mdhamini wako tusogezee. Qala, akasema yule bwana kafa billahi kafilan. Hizi tasbihi hizi mbili, maneno haya kafa billahi shahidan, kafa billahi kafilan. Hebu ukitoka nje, wale wanauza vitabu vidogo vidogo wale, huwa kuna siku huandika andika wale, hebu nenda katizame hii kafa billahi shahidan, kafa billahi wakila, waandika wanaandika wale, kaitizama, wanauza 500 sijui nje hapo, siku za Ijumaa na kuwepo wale, tafuta hii tizama. Anasema kafa billahi wakilan. Hadithi na kariri tena, imo katika sahihi ya Bukhari. Kafa billahi shahidan, kafa billahi wakilan. Qala, akamwambia ah, bwana umesema ukweli, umesema ukweli, Allah ndio mdhamini aliyokuwa mkubwa kabisa. Kwa hivyo akatoa zile dinari 1000 akakopesha yule bwana ila ajali musamma, katika muda maalum uliowekwa wenyewe walikuwa wamekubaliana. Fakharaja fil bahr, yule bwana akatoka akavuka bahari akaenda zake katika haja zake. Faqadha hajatahu, yani akakidhi mahitaji yake alikuwa anahitaji kama kawaida yale. Sasa basi muda wa kurudi kule, kakaa kipindi mwenyewe, muda wa kurudi akaanza kutafuta sasa markaban yarkabu, anatafuta kipando ili apande apate arudi kule. Siku labda alitoka hapa mathalan, kwa mfano kwa Kiswahili, labda alitoka hapa akaenda zake Pemba mathalan, ishafika siku alizowekeana labda siku 20. Sasa anataka kuwahi kuzirejesha dinari na karudi tena. Hadithi hii ni katika sahihi ya Bukhari. Anataka kurudi zake huku sasa, anatafuta chombo, kila anachokitafuta chombo, chombo pale hamna, kila anachokitafuta chombo, chombo pale hamna. Riwaya imekuja falam yajidi markaban, hajapata kipandio cha aina yote, hajapata chombo cha kupanda kwa ajili ya kurudi kule, akawahi kuzipeleka dinari 1000. Alichokifanya fa akhadha hashabatan, akachukua gogo la mti. Nini akalifanya? Riwaya inakuja fanaqaraha, akalitoboa lile gogo la mti. Faadkhala fiha alfa dinar, akaziingiza 1000 dinari zile. Alafu wasahifa, akaandika na barua minhu ila sahibiha, akaandika barua akamwandika yule jamaa kule alikotoka, ile kwamba amana hii hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha akafanya nini? Thumma rajjaha, kisha akaliziba vizuri mno lile gogo lile, kiasi ambacho likibiruka hivi visiingie maji. Ile sehemu alikuwa ameitoboa baada ya kuwa ameshatia dinari zile 1000, akalishughulikia vizuri kiasi ambacho kwamba haingii maji. Kisha thumma ata biha albahr, kisha yule bwana akalibeba ile gogo akalichukua akalitumbukiza katika bahari. Faqala, akasema sasa, anamwambia mfanyaji wa kila kitu ambaye kila siku unasoma faalu lima yuridi au faalu lima turidi. Allah anamwambia Mtume, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Muhammad, ujue si nilikwambia uchukue mchanga urushe warushie makafiri kwenye kobo hivi, mimi ndio nitakalorusha ile bomu la nyuklia, rusha. Basi anamwambia hivi, wa ma ramaita, haukurusha, idh ramaita, pale uliporusha, walakinna Allaha rama, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo alorusha. Muhammad, chukua kobo rusha hapo kwenye maidani ya vita hapo kabla hamjapigana. Mimi ndo nitakayechukua kila kitu hapo, nitaingiza ninakokutaka wewe. Fanya sababu, mimi ndo nakuwa ninafanya kila kitu. Min kulli shay'in sababa. Unataka kusahilishiwa mambo yako, unataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, jiingize mzima mzima kwa Mungu. Usikati ya makimia hata ucha Mungu kama unaotaka, jiingize mzima mzima kwa Mungu, akusogeze Mwenyezi Mungu akuteremshie hidayah.
Kwa huyu alikuwa na yakini, yani Mtume anahadisia maswahaba mkasa huu, anatengeneza yakini zao. Baada ya zile yakini zao alizokuwa nazo anazipika zaidi, ndio anawaambia Bani Israili alikuwepo, akachukua gogo akatoboa, akaziba vizuri, afu akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola, innaka ta'lam anni, wewe ndio unajua kwamba mimi tasallaftu fulanan, mimi nimemkopa mtu fulani, nimemkopa. Unajua kabla sijakopa, ile siku ya kukopa, kabla ya kuwa wewe ulikuwa ushajua kama mtu fulani mimi nitamkopa, na sio kumkopa tu, ushajua kama atanikopesha. Mwana wa Israeli anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia mimi nimemkopa mtu fulani alfa dinari, dinari 1000. Fasaalani kafilan, nilipokuwa namkopa akaniuliza mimi kuhusu kafila, aliniuliza mimi, unanikopa bwana, huyo mdhamini wako ni nani? Fakultu, nikasema, kwa toa anatumkiza sema, nikasema kafa billahi kafila, anatosha Mwenyezi Mungu kwa ndio mdhamini wangu atakayelipa, atakayesimamia hili swala, ndio mdhamini wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faradhiya bika, anamwambia Mwenyezi Mungu, faradhiya bika, akaridhia, ndipokutaja wewe mja wako, akaridhia. Akamwambia wasaalani, na akaniuliza tena shahidan, akaniuliza kuhusu shahidi wangu ni nani? Fakultu, nikasema na Mola wangu ulikuwa unasikia. Anamwambia nikasema kafa billahi shahidan, anatosha Mwenyezi Mungu yeye kuwa shahidi. Faradhiya bika, akaridhia kwako wewe, akaridhia nilipokuwa nimekutaja. Wa inni, na mimi mja wako, jahitu an ajida markaban, nishajitahidi kila pembe Mola wangu kutafuta markabu, usafiri, kutafuta kipando nipande nimrejeshee amana hii. Abathu ilaihi alladhi lahu, nimeshatafuta yule ambaye mwenye kuwa na kipando, falam aqdir, nimeshindwa, sijaweza kabisa kumpata. Wa inni, sasa nakwambia Mola wangu umefanya kila kitu, akili zetu mbovu za udongo hazikubali. Subhanallah, hazikubali. Umemnusuru mtu pahala pazito, anapita haonekani na watu. Ya subhanallah, anapita hapo hapo, watu wapo haonekani. Ya subhanallah, subhanallah. Mola huyo anamwambia Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni, na mimi istaudatuka, nimechukua haya na kuwekea dhamana Mola wangu kumfikishia mwenyewe, sina mwingine isipokuwa wewe tu. Wewe ndio utakayelinda na utakayesimamia mzigo huu mpaka mwenyewe unamkuta. Angalia yakini, wewe kuchukua kitu na kitumkiza ndani ya bahari, anamwambia utakisimamia na mwenyewe kitamkuta. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, farama biha, yule bwana akachukua gogo, farama biha fil bahari, akalirembea ndani ya bahari, karembea yeye. Kumbuka kuna aya inasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, akalitupa katika bahari gogo lile alipolitupa katika bahari, hata walajat fihi, mpaka lile gogo likawa limeingia ndani ya maji kiasi ambacho akawa yeye halioni tena, halionekani kwa macho. Thumma nsarafa wa huwa fi dhalika, kisha akaondoka na yeye katika hali hiyo, yaltamisu markaban, anatafuta nini? Kipando kwa ajili ya kurejea kule, kipando hicho kwa ajili ya kurejea kule katika mji wake. Fakharaja arrajulu alladhi kana aslafahu, sasa akatoka yule mtu ambaye alikuwa amemkopesha. Sasa ule bwana, mbona ushafika mwezi wa tatu tena? Au ule bwana, mbona ushafika siku ya tano na nimempa dinari na akasema kafa billahi kafilan, kafa billahi shahidan, mbona mpaka leo hajaniletea? Ngoja nende baharini. Allah, subhanallah, huyu ndo Allah. Na Mtume kayakinisha Mungu yuko, anamwambia Abubakar Sidiki kwenye shimo, la tahzan, usihuzunike Abubakar, inna Allaha maana. Subhanallah. Yule bwana akawa anatafuta sasa chombo cha kurejea kule, na mzigo ameshautuma, na yule bwana kule anasema mbona haji yule, Akatoka yule bwana taratibu, anakwenda zake baharini kwenda kutizama chombo, laala huenda ikawa chombo kimekuja na ndani yake mna ule mzigo wake. Ametoka na kwenda kutazama chombo kama kimekuja au hakijaja. Faidha alkhashaba, tahamaki analikuta gogo lile linakuja kama boti mbele yake, kama boti. Akatulia bwana mkubwa, analitizama. Faidha alkhashaba, tahamaki lile gogo, allati fiha almal, ambalo ndani yake mna mali, ndio linamsogelea yule bwana, papa linatua mbele yako. Unajua kalilinda nani lile? Unajua yakini yake yule Bani Israili alisemaje? Kafaa billahi shahida, kafaa billahi kafila. Lazima ndani ya Qur'ani hizi sijui ngapi hizi, kafaa billahi kadha, kafaa billahi kadha kadha. Linasogea gogo lile, faakhadhaha, yule bwana kaliona, gogo lile hapa nisirudi patupu hapa, nisirudi patupu, acha nilichukue. Akalichukua gogo lile li ahlihi khataban, kalichukua kwa ajili ya kupelekea nyumbani kumpa mkewe au watu wake, khataban, kwa ajili ya kulifanya kuni. Akalichanja. Falamma nasharaha, basi alipolitawanya, alipolichanja hivi, wajada almala wa sahifa, akakuta zile mali mle ndani, akakuta na ile karatasi iliyokuwa imeandikwa yale maandishi. Bwana akachukua akasoma, akaona, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Thumma kadima alladhi kana aslafahu, kisha yule aliyemkopesha sasa, yule akaja zake na yeye, waata bi alfi dinari, akaja na dinari 1000. Faqala, akasema wallahi ma ziltu jahidan. Yule bwana akapata dinari zake 1000, na yule bwana ndo anakutana, akamwambia wallahi mimi sikuacha kuwa ni mwenye kufanya bidii fi talabi markab, katika kutafuta kipando, liahkika, kwa ajili ya kukujia wewe, kukurejeshea amana yako, bimalika, kukurejeshea mali yako. Fama wajadtu markaban, mimi sijapata kipando kabla alladhi jitu fihi, kabla ya hichi kipando nilichokuwa mimi nimepandia sasa hivi nimekuja, nilikuwa sijapata kipando. Ndio maana basi yakatokezea yaliyotokezea. Qala, akasema yule bwana, tulia kwanza, hebu tulia. Fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'athahu fil khashaba, anaambia hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameshakutekelezea wewe yale ambayo ba'athahu fil khashaba, yale uliokuwa umeyatuma katika kigogo ameshakutekelezea. Kwa maana hivyo mimi nishaziona na kile kigogo nimekiona na nishakichanja, nishatoa ile amana. Fansarafa bi alfi dinari, yule bwana akaondoka na dinari zake 1000. Amana imefika kwa yakini aliyokuwa nayo kwa kusema kafa billahi shahidan, kafa billahi wakila. Leo mnakwambia istighfara, Mtume anasema man lazima istighfara, mwenye kujilazimisha yeyote istighfara, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Yeyote mwenye kujilazimisha istighfara, Allah anamuondoshea shida zake, anamuondoshea hamu, anafanya faraja. Wa min kulli dhiki, na kila dhiki Allah anafanya vipi? Makhraja, anaweka pa kutokea. Alafu warazakahu min haithu la yahtasibu, anamruzuku mja huyo aliyekithirisha sana istighfara pasipo na kutazamia. Hapa ndipo tutakaposimama leo inshallah. Kwa ndugu zangu, chukueni hiyo, na leo ndio tunafunga darasa yetu biidhnillahi alkarim. Tutakuja kuonana Shawwal, Ijumaa ya tatu, ile Ijumaa ya tatu ile sisi ndio tunaanza darasa zetu hapo tujalia Shawwal. Baada ya kupita Ijumaa mbili, Ijumaa ya tatu tunaanza darasa zetu. Kwa inshallah leo tutafikia hapa, na tumeamua kuzungumzia mada hii kwa sababu tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio maana vile vingine tumeviacha, tutaanza kuvifungua rasmi katika kipindi kijacho kwa uhai majaliwa. Ila zoezi letu lile la wapendwa wetu mayatima lile lipo kama kawaida, ndugu zangu, lile lipo kama kawaida. Nguo tunaendelea kukusanya, na huu ndo mwezi wake, na wale mayatima nao vipenzi wa Allah.